Kuna kitu mama, naje?
Hebu njoo mwanangu. Una nini mwanangu?
Mama, nikikutazama na kuhurumia sana mama. Mwanzo leo sijawa kabisa mchangamfu shambani mama.
Kwa nini hujakuwa mchangamfu mwanangu? Kama uko na jambo basi usisite kuniambia.
Ndiyo mama. Nikizingatia mimi ndo mwanao wa kipekee sasa hivi. Sina dada wala kaka. Jambo lilonifanya paka nikamuoa Lulu na mapema. Ndio aje aweze kukusaidia kazi za shambani na hata ndogo ndogo za nyumbani.
Lakini mwanangu, si ndoa ni jambo la heri? Isitoshe sasa hivi umekuwa mwanaume, umekuwa mtu mzima, umekuwa uko na kazi zako.
Ndiyo mama, ila nikizingatia kesho naenda zangu Kilifi kwa ajili ya transfer ya kazi na kuacha na nani?
Mambo hayo yasikutie tumbo joto kabisa mwanangu. Maana saa zingine kwa maisha inabidi mambo mengine yasimame ili kuyalenga malengo yako ya maisha. Isikutie homa kabisa mwanangu. Maana hata ungeniambia twende, nisingelienda mwanangu. Maana niko na shamba hapa linafaa kupaliliwa na niko na boma. Si unajua mimi ndo nimebaki kuwa mlinzi.
Sawa basi mama.
Mwanangu, usijali. Ila chunga huo upole wako usije ukakugharimu. Twende nyumbani mwanangu. Siamini. Kwani bado mwafanya nini huko? Bado hamjamaliza?
Naja mama.
Harakisheni jamani, mtachelewa. Siamini mwanangu. Hakuna mwanamke yoyote anayekupenda zaidi yangu mimi mamako. Na kama ingekuwa ndani ya uwezo wangu, tungeishi humu humu nyumbani daima. Ila mwanangu ndio ushakuwa mtu mzima.
Mama,
Nenda mwanangu. Usilie. Nakupenda sana.
nakupenda pia mama.
Hivi yule bosi wa mume wangu alikuwa na maana gani? Maana kitendo kile cha kunifinyia jicho kina maana tofauti sana. Kinaashiria ubaya wa mtu, hasa hasa uchawi kwenye mila yetu, na pia kinaashiria kuonyesha ishara ya upendo kwa mtu mwingine. Da, hivi alikuwa na maana gani? Na kama ni upendo, si anajua mimi niko na bwanangu? Sasa nitajuaje?
Lulu. Lulu. Yaani bado umelala mpaka sasa hivi?
Leo najihisi mchovu kweli. Mimi jiandae tu uende.
Ila chunga kazi zisionekane.
Sawa.
Shamaliza mimi. Lulu. Shamaliza. Ila nimekwambia usiache hizo kazi zikarundikizana. Na uoshe hizo vyombo. Na kipindupindu sasa kumejaa mainzi hapa nje. Sawa, mimi na ndo kazini sawa?
Habari za asubuhi mwalimu. Mimi ni Lulu, bibi ya Siamini, mwalimu wa shule yako. Hivi ulikuwa na maana gani siku ile ya kutupokea uliponifinyia jicho? Ila samahani kama nimekughafilisha.
Aha, Lulu, usiogope wala usijali. Your security is my responsibility. Kama una hamu ya kutaka kujua nilichokimaanisha, basi kesho saa kama hii, pindi tu mume wako akienda kazini, unitafute. Tutaongea kwa kina. Uwe na mchana mwema.
Hivi nitafanyaje mume wangu akijua kuhusu ujauzito? Na sipi utakuwa mwisho wa mimi na mwalimu mkuu pindi tu akijua kuhusu hili. Je, nimwambie ukweli mwalimu ama nimdanganye? Hello babe. Morning. Uko wapi saa hizi? Nilikuwa nataka kukuambia kitu. Kama hutojali basi pita hapa home. Ameenda kazini. Huyo arudi. Huyo hadi jioni. Please, njoo. Okay. Oh, babe, karibu.
Yes, mambo?
Poa.
Uko poa? Yeah.
Karibu tukae.
Hapana, hapana. Sitakaa. Lulu mpenzi wangu. Unajua umenishtua sana.
Sijali. Ila kuna vitu nilikuwa nataka tuongee lakini face to face. Kwa dalili hizi ninazopitia, mimi nahisi ni mjamzito.
Mjamzito?
Ndiyo. Lakini usishtuke. Huu ujauzito si wako. Ni wa mume wangu.
Hata kama ni wa mume wako, lakini itabidi tusitishe haya mahusiano kwa sababu sioni haja ya kuwa tuendelee na mahusiano wakati wewe ni mjamzito. Hakutakuwa na raha tena hapo.
Ndio maana nimekuita hapa ili hayo mengine yasitokee. Lengo la kuita hapa ni kuavya hii mimba.
Kuavya mimba?
Na si hapa kwa sababu ishara za kuavya wewe wazijua. Lazima tu mume wangu atajua.
Lulu, usijali. Mimi nitakujibu.
Kweli?
Hatutakosa namna.
Sawa.
Sasa wacha mimi niwahi.
Oh, sawa.
Haya.
Karibu.
Nashukuru.
Hello kipenzi changu Lulu, natumai umeamka salama. Kuhusu swala lile la jana, basi nimepata wazo. Itabidi umdanganye mume wako kwa safari yoyote ile ya Nairobi ambayo itakuchukua takriban siku 3, nami nitauachia shule msaidizi wangu pamoja na mmeo ili asiweze kutufuatilia.
Baby, Lulu. Mimi na Lulu. Mbona unaonekana uko sawa? Kuna nini asubuhi?
Hivi nilikuwa nitaendelea kukaa hapa nyumbani peke yangu hadi lini? Mimi naonelea afadhali nitafutie kazi. Nimechoka kukaa hapa peke yangu mimi.
Lulu mpenzi wangu. Mimi na wewe tulikuwa tumeelewana nini mwanzoni? Si tulikuwa tumeelewana mpaka upate watoto ndio mambo mengine atafuata. Lulu mke wangu. Hasira haziwezi zikasaidia kitu chochote. Kama kweli unataka kazi, basi geuka tuongee. Lulu mke wangu. Haya, niambie, unataka kazi gani?
Nataka kazi ya kwenda chukua mizigo Nairobi ya vitenge na leso, jina uzi wa mama.
Mbona kazi hiyo mke wangu?
Sinaona hiyo ndio iko sawa. Wamama wanapenda leso, vitenge.
Ni sawa, ila kumbuka nakupenda sana. Ukienda Nairobi, usisahau kuwa umeacha mume anayekupenda sana. Na pia uchunge sana, maana anazipata sifa za bibi yetu.
Kwa hilo ondoa shaka. Mimi nakupenda. Na nitakutunzia penzi lako.
Sawa, mimi acha niwahi kazini maana tayari nimeshachelewa.
Sawa.
Sawa, na uamke basi. Stay safe. I love you.
Naam mwalimu, habari za asubuhi.
Niambie mwalimu.
Ndio kuingia shuleni?
Salama kabisa. Ndo kuingia, hivi unavyoniona ndo kuingia.
Sasa imekuwa kama bahati kwa sababu venye unaniona hivi, ndio nilikuwa natoka.
Naam.
Nilipigiwa simu na bodi ya mitihani kule Nairobi, nikaambiwa nifuatilie mitihani ya darasa la 8 imekaribia.
Kabisa imekaribia sasa hivi.
Sasa mimi ninawachia majukumu ya shule, wewe pamoja na mdogo wangu.
Naam.
Mtashughulika na mambo ya hapa mpaka pale nitakaporudi, ndio tutaendelea pamoja.
Sawa.
Mimi na uhakika kabisa shule nimeacha kwenye mikono salama.
Kabisa kabisa.
Nyinyi wawili mkishikana hivi mambo inaenda barabara kabisa.
Sawa mwalimu, hilo nalo nakuhakikishia.
Kukiwa na shida yoyote utanipigia simu.
Sawa.
Sawa mwalimu?
Kwa hilo mwalimu, acha nikuhakikishie mambo yataenda shwari.
Sawa.
Safari njema.
Nashukuru.